Mzee, inakuwaje?
Poa poa, mambo kama kawaida.
Kama gawa. Unaitwa nani mzee?
Diamond Platnumz Yanga.
Mara ya kwanza nilikuona ndani ya uwanja wa Taifa wakati fulani na uliamua kutokuoga siku 3 baada ya kuwa umemkumbatia Diamond kipindi kile. So tukipenda kujua kuanzia kipindi kile mpaka leo bado upo katika system yako ya kutokuoga au tayari ulishaoga katikati hapo?
Leo ndo nimekutana na Diamond Platnumz Simba na ndo leo itakuwa siku yangu mimi ya kuoga. Ya, ila katika siku zote hizo isha takribani mwezi mzima sijaoga.
Kwa hiyo uliamua kabisa kukaa mwezi mzima mpaka uje kumuona ndio umekwenda kuoga?
Ya.
Labda kupitia SNS utuambie nini hasa kimekusukuma wewe kufanya hivyo kwa muda wote huo, kutokuoga ndani ya mwezi mzima mpaka uje kumuona Chibu?
Nilikuwa namtafuta kweli kwa muda mrefu, ila sehemu za kumpata nilikuwa nakosa. Ila na pia nyumbani wazazi wangu, ndugu zangu, jamaa na marafiki pia wakawa wananisonga songa, kwa hiyo mimi nikawa nazidi kuumia na ile hali. Kwa hiyo nilivyoona Instagram ka post kwamba atakuwepo sehemu fulani, kwa hiyo mimi nikaona haina budi ninyanyue mguu wangu siku ile nikutane na Diamond Platnumz, niondoe malumbano ya mitaani pamoja na ndugu zangu.
Labda tungependa kujua kwa nini uliamua kutokuoga?
Kwa sababu ni ile perfume ya Diamond nilikuwa naisikia, kwa nilikuwa najisikia niko happy. Yes.
Okay, baada ya kumuona leo kwa mara ya kwanza ulimwambia nini?
Kwa mara ya kwanza nilipoonana naye sikuweza kutoa tamshi lolote. Ila kwa leo nilipokutana naye nishamueleza yale ya moyoni kwamba mimi namkubali tena sana, na wala mimi sio mwanamuziki, mimi ni shabiki. Yeah.
Naye akasemaje?
Alishara hapo akakubali.
Alipokuona alikutambua kwa mara ya kwanza? Yaani leo alipokuona leo?
Sikujua kama alinitambua au la. Yes.
Na niliona kama vile umeshika pesa fulani hivi, alikupa yeye au
Yeah, zile pesa alinipatia.
ulimuomba au tu yeye mwenyewe moyoni aliamua kukupa?
Yeye tu na moyo wake wa upendo aliamua kutoa pesa zile na kunipatia kama shilingi 460,000.
Ni kiasi gani?
Yeah.
Hela nyingi sana hizo mzee kwa usawa huu. Labda tungependa kujua utafanyia nini?
Kidogo nitampelekea mama kwa ajili ya sukari, nyingine nitaenda kununua mavazi yangu ya kuvaa, na pesa nyingine nitaendeleza katika biashara yangu ya vitanda vya chuma.
Unajua umesema mwezi mzima hujaoga. Kuna wengine labda wanaweza wasiamini, lakini mimi nakusikia kabisa kabisa, na jamaa anavyoonekana ni wazi kabisa ni mwezi mzima nguo zake pia bado ni chafu na hivyo. Kwa hiyo aliamua kweli kufanya hii harambee ya kutokuoga mpaka kuja kumuona Diamond. Umesema ni shabiki, ukiacha ushabiki wewe sio msanii, unafanya shughuli gani nyingine?
Mimi huwa napenda sana kutoaga cover za nyimbo ambazo hafanyi video. Kwa kama ametoa audio hajafanyia video, mimi huwa napenda sana kuifanyia video kwa ajili ya kumkubali na nini, kwa sababu swaga zake zote nimezibeba mimi ndani ya mwili wangu.
Kuna cover ngapi ambazo za Mondi umezifanyia kazi, yani umeziimbia?
Kama 5, lakini nimeshatoa kama 3, hizo nyingine bado sijaziachia. Yeah.
Okay, na wewe umesema sio msanii wa kuimba, lakini unafanya hizo cover za video za Diamond. Labda hujafikiria kwa siku zijazo pengine kuanza kujitutumua katika uimbaji?
Hapana, yani sina ndoto ya kuja kuimba wala sina ndoto ya kuja kuwa mwanamuziki. Yeah.
Ndoto yako kubwa ilikuwa ni kumuona Mondi na leo umemuona. Labda baada ya hapa nini kinafuata ukiwa kama shabiki wa Diamond?
Nitasimama iwezekanavyo kwa njia moja namba moja mpaka Diamond Platnumz atakapowekewa sanamu kwenye roundabout yoyote hapa Tanzania. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi harambee yako ya kutokuoga inaisha leo, alafu sasa hivi unapigania sasa ili aweze kuwekewa sanamu lake.
Yes, ndo nachopigania kwa sasa.
Kuna wakati Shamsa Ford pia yule mstaa wa filamu alishauri kama itawezekana wamtengenezee Diamond sanamu lake. Na wewe pia kama shabiki umesema hivyo, nafikiri nini hasa kinakusukuma kusema kwamba Chibu atengeneze sanamu?
Kwa sababu ni mtu nayemkubali na mtu ambaye ameitangaza Tanzania kiujumla. Kwa hiyo ni haki yake kupatiwa kitu kama hicho. Yeah.
Sawa mzee, sasa acha nikuache uende ukaoge, maana inaonekana kabisa ni wazi mwezi mzima hujatia maji ndugu yangu. Cha mwisho labda kwa mashabiki wenzako wa Diamond.
Ya, niseme labda kwa mashabiki wenzangu wa WCB, naomba tuipende Wasafi kwa moyo mmoja, tuzidi kuipenda na tusije tukaiweka pembeni kuwaza maneno ya watu, vitu vya watu. Diamond ni mtu wa watu, ana moyo.
Sema bro, umetisha.
Amin.
Noma sana.